Kwa majina yangu mimi ni Dr. Bonface Kimarwa Mosoti kutoka sehemu za huko Kisii, Suneka. Mimi ni daktari ama alternative therapy. Huwa naangalia kwa zile ambazo shida zinasumbua watu wetu kulingana na jamii. Kuna magonjwa hii, magonjwa ya sehemu za siri, ndio nataka sasa nielezee sana sana sana. Magonjwa ya sehemu za siri zimesumbua watu wetu na watu wetu hawezi weka maneno vizuri. Kuna hii maneno tunaita kaswende. Kuna ugonjwa wa kaswende ama gonorrhea. Zile shida ambazo zinasumbua watu wetu kuchukuna kutoka chini na watu hawawezi ongea. Labda unajua daktari ndio unaweza eleza, ama pengine usumbuke na ukufe na shida ziendelee kuendelea. Shida za gynecology and obstetrics ni shida za wakina mama, bado nitaeleza. Shida za male reproductive disorder kwa upande wa wanaume nitaeleza. Sasa kwanza, upande wa gonorrhea, incubation period ya wanawake iko refu sana kushinda ya wanaume. Incubation period mwanamke anaweza maliza miezi 6 hata 3 kabla hajajua kama akona hiyo shida, lakini anasikia, anaweza kutransmit shida kwa vile huo hiyo shida it's a bacterium kind of, ni chembe chembe zingine ambazo zinakuja zinakula sehemu za huko chini, zina affect the kitu tunaita female genital organ kwa upande wa wanawake. Kuna kitu tunaita bacterium gonorrhea, bacterium Neisseria or Neisseria gonorrhea from the word gonococcus. Zinaharibu ile sehemu, they affect what we call the female genital organ. Sasa hiyo shida mtu anaweza kuwa na kitu inaitwa vaginal or issue. Kuna kitu ina issue ile chembe chembe vitu vingine inakuja. If they are colorless it is normal, but if they have what odor or fetid, cupid or odor smell, it is a bacteria, yeah? Similar to kitu tunaita Monila or Candida albicans, zile viini ambavyo vinaleta kitu naita ni kama vinaleta ni kama sasa mtu akuna amoeba, amoebiasis, Monila, a parasite similar to amoeba, bado wengine wanachikuna chini. Kwenda choo mbaya, choo ambazo ziko na shida kama watu wengine, choo kama hizi zingine za town, zingine zinachacha hivi, wanawake wanakuwa na shida sana kufuruta ile harufu, ina affect the female genital organ, unaweza kuchukuna kutoka chini. Kuna sehemu zingine za uchafu, kutumia luxurious perfumes, sabuni kama ambazo zile medicated soaps kama they are not even regardable for vaginal washing. Unatumia bar soap ama pengine maji pangusa tu, hiyo inaweza affect kuchikuna. Kwa upande wa gonorrhea hiyo, ukiona unapata pus lakini ziko na fetid cupid or odor smell, ni gonorrhea automatic. Are you seeing now? Lakini ujue kuchukuna kama kuchukuna kuku na pus ziko, gonorrhea iko, inaweza kuwa Candida albicans bado inaweza kuwa huko. Unaweza kuwa na shida kama kuna kitu tunaita kuna kitu ni simply, kuna kitu ingine ambayo inasumbua sana wanawake sana huko chini sana sana sana, kingine kadogo, kuna ile, how do we call it, kuna kitu ingine mtu anachukuna hapa, inaweza kuchukuna hapa, inaweza sumbua wanawake na inasumbua hapa nyuma pia, inaweza sumbua wanaume hapa nyuma pia. Kaminyo kingine kadogo hivi